Kwenye mtaa maarufu wa biashara mjini Dakar, jezi za Senegal zinanunuliwa sana wakati wa michuano ya kombe hii la dunia. Hata hivyo, sio jezi original kama zile ambazo zinauzwa katika makao makuu ya shirikisho la kandanda la Senegal kwa dola 70 katika nchi ambayo asilimia 40 ya watu wake wanaishi chini ya dola 2 kwa siku, kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Mwanamke huyu shabiki wa timu ya Senegal anajaribu kununua jezi hizi hata kama ni jezi feki ambazo zinauzwa dola 10 na sio ghali sana kwake.
Ñëwoon di xool maillot, di commande maillot.
Kwa sababu naipenda nchi yangu, hivyo nataka kununua t-shirt. Hata kama ni ghali, tuko tayari kununua. Tuna nchi yetu Senegal.
Rek lañ am, amuñ lu dul Sénégal.
Wiki chache zilizopita, idara ya forodha ya Senegal ilitangaza kwamba wamekamata jezi 34,000 na polisi huwa wanafanya msako wa kushtukiza kwa bidhaa hizo. Hata hivyo, bidhaa hizi haramu zinauzwa wazi wazi hadharani. Mor anafahamu vyema hatari zake, lakini anasema anachotaka ni njia mbadala kwa wale ambao kipato chao ni cha chini.
Fédération bi ñoom dañ ni ñoom ñooy jaay seen maillot yi te ñoom.
Shirikisho lilisema kwamba wao ndio wanatakiwa kuuza hizo jezi. Watu hawawezi kumudu hizo kwa sababu zinauzwa kwa faranga 45,000. Hatuuzi zile za kweli, lakini tulizonazo zina ubora wake. Tunaziuza kati ya faranga 4,000 na 6,000.
Jaay qualité bu baax, ñu ngi koy jaay ay 6000 ba 5000 ba 4000.
Kwa upande mwingine, Oseinou, muuzaji mwingine wa jezi feki, anasema anaelewa uamuzi wa mamlaka.
Non, maanaam fédération bi moom ma te li nu wax moom man.
Kwangu mimi shirikisho liko sahihi. Ukweli ni kwamba hali nchini kwetu ni ngumu. Sio kila mtu anaweza kumudu kununua jezi kwa faranga 45,000, lakini kuna baadhi ya watu wanaweza kununua.
Yàlla may na leen tamit ku mën nañu ko lu ma di jënd.
Wengi wanaamini kwamba kama bei za jezi za kweli hazitashushwa, siku zote kutakuwa na mahitaji ya jezi feki.